Naitwa William Joseph Mungai. William Mungai ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa na pia ni mjumbe kwenye kamati tendaji ya kanda ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo hapa mjini Mafinga tunazindua kamati ya Chadema Digital ya mkoa ambayo kazi yake kubwa itakuwa kwenda kusimika na kuzisimamia kamati za Chadema Digital za kata. Kwa hiyo hili zoezi lilikuwa limekaa huku juu juu, saizi tunaenda kulisimika kwa wanachama. Wanachama wapo kwenye kata, wanachama wapo kwenye matawi, wanachama wapo kwenye misingi. Kwa hiyo hili zoezi linaenda kuweka mawakala katika kila mtaa, katika kila kijiji na pia karibu katika kila kata ili waweze kuandikisha wanachama. Hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoongozwa na wanachama ambao wote sisi ni mavolontia, wote sisi tumejitolea, wote hatulipwi, lakini tunaendelea na kazi ya kuhakikisha kwamba chama kinakuwa cha wanachama. Kwa hiyo hili zoezi la kuwaandikisha wawepo kwenye orodha kamili, tutaweza kuwa tuna mawasiliano nao, tutaweza kujua wako wapi, wanafanya nini, lakini pia ni zoezi la kunyanyua rasilimali. Kama unavyojua, saizi ni miaka miwili toka tukatae matokeo ya kile tunachoita uchafuzi wa 2020. Kwa hiyo tumekataa na ruzuku zote zinazoendana na wale wabunge 19 tulistahili tuwe tunalipwa ruzuku, lakini nayo chama kimekataa na sisi ni watiifu kwa chama. Kwa hiyo tumeona ngoja tutafute njia nyingine, njia mbadala.
Kwa majina naitwa Joseph Masote alimaarufu China wa China, ni makamu mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo leo ni uzinduzi rasmi na programu hii tunataka iende kwa kasi sana huko chini, na ndio zoezi ambalo linaendelea hapa. Lakini sisi pia kama wasimamizi wa zoezi hili tumekuja kutia nguvu kuhakikisha kabla ya mwezi wa 6 wao wamemaliza majimbo yote kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Tuna viongozi wasiopungua 600,000 ambao kila mmoja kisajili kwa shilingi 2500, tuna zaidi ya kukusanya bilioni 1.5, ambayo lengo kubwa ni kwamba tuendeshe chama hiki.
Naitwa Rosie John Mayemba, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Nyasa. Kwa hiyo tunataka wale milioni 7 na zaidi tuwapeleke kwenye mfumo wa kidigitali ili tuwe na taarifa zao zote. Kwa kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama ambao tuna taarifa zao. Lakini pia kitu kingine ni kwa ajili ya kulipia ada zao za wanachama. Mwanzo tulikuwa tunatumia kadi ya kawaida tunawabandikia stika, lakini sasa hivi ni papo hapo analipia kadi yake, mfumo unamtambua, lakini hapo hapo anakuwa tayari ameshalipa ada yake, ambayo ni wajibu wa kila mwanachama kuhakikisha amelipa ada yake kila mwaka unapokwisha. Na mwaka wetu sisi unaisha mwezi wa 6 tarehe 30 ama tarehe 31. Ukishaisha mwezi wa 7 tayari ni mwaka mpya kwa chama. Kwa hiyo hii pia ni mfumo halali kabisa ambao umewekwa kwa ajili ya chama wanachama kuweza kulipa ada zao za mwaka kama ambavyo ilikuwa inafanyika awali.
Jina langu ni Mwalimu Jonas Kitiga, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Mufindi. Zoezi hili linapaswa liwe shirikishi. Ushirikishaji wake ndio huu unaoona leo kwamba idadi ya mawakala iongezeke kutoka ngazi ya majimbo, kata mpaka kwenye matawi hapo. Na ndio maana leo kwenye wilaya ya Mufindi utakuta ukumbini hapo watu wamehudhuria wengi wengi kwa wilaya ya Mufindi wametoka mpaka kwenye kata, wote wapate mafunzo, wapate uzoefu ili tuweze kuwasajili wanachama kwa kasi zaidi.